Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Ndibalamu Esimbela, tumefurahi sana kuwa hapa siku ya leo kwa sababu ya kupeana nyumba kwa mzee Peter Wanundu, kwamba tutamjengea nyumba. Tulifanya iko na mabati ama namna ili aione. Sasa mimi nataka nikifanya mambo kama haya ni mfano kuonyesha serikali kuu kwamba inawezekana, na hii fedha yote ya mabilioni mnasanya kwa ushuru, inawezekana kujengea watu wa chini makazi ambayo ni mazuri. Na pia nikitoa mbegu, nikipeana mbegu kwa watu wetu, ni kuambia serikali inawezekana ipatie mkulima mbegu na ipatie pia mbolea, maana uko na pesa nyingi. Ama namna gani watu wetu? Maana mkianza kuambia wakulima weka shilingi 2500, watu wangapi hapa Mbai anaweza kununua mbolea na shilingi 2500? Tangu mwaka hii hata mimi najua kuna watu Mbai hapa hata shilingi 1000 nakaa namna gani? Sasa lazima mwananchi ashikwe mkono. Hiyo ndio maana ya kupata uhuru. Kufukuza mzungu. Tulikuwa tunakaa vizuri, mzungu akaleta mambo mengine mingi mingi tu. Tangu mzungu aende sasa, watu wetu wako na matatizo. Tunataka kusaidia mwananchi ajisimamie mwenyewe. Na wenye omundu keme bulayi kwanza, omuti kiasi anano wa mung'ona bulayi kabana kamani kwanza, ili baadaye kusema toa ushuru, huyu mtu anajiweza. So wale ambao wananipiga mimi ati niko na foundation, ati nimeleta mbegu, ati nafanya, nyinyi mnapoteza tu wakati. Kwa sababu mimi najua kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba serikali hii isaidie mkulima, hata kama utauza mahindi yako baada ya kuvuna, uuze shilingi 1000, utakuwa umepata faida, maana kila kitu serikali imekufanyia. Ama namna gani? So mkikuwa wakubwa kule, msifikiri kwamba kila mtu ni mkubwa. Iko watu wengine wako na njaa, hata sasa hivi mimi naongea hivi, hawajui chakula itatoka wapi. Bandu befwe mulabona bali bamina habamina sikile sese ndalomanga lulomo lwa mwananchi wa kawaida we Asia nani, mwananchi ambaye haonekani mahali popote kwa rada ya serikali. Mimi naongea hiyo lugha na wanajua mwananchi huyo. Hao ndio wengi katika taifa la Kenya. Wakiamua kufuata Natembeya, jamaa wana nao kama nako ni kwa Kristo bani kwa wana nani bado bado. Na mimi nimesema hivi, yale mambo ambayo mimi husema kwamba Mluya anaumia naye, kwamba Mluya ni maskini, Mluya ni mfano tu. Haya matatizo pia inaathiri ndugu zetu kutoka jamii zingine. Na mimi nimekuwa nikisema wakati tunainua maisha ya Mluya, tunainua maisha ya watu wengine. Ama namna gani? Hiyo ndio ujumbe ningependa taifa la Kenya lipate sasa, kwamba kuanzia leo ile maana Natembeya anaongea maneno ya Mluya, anaongea pia mataifa mambo ya wananchi wengine wa taifa la Kenya. Na mwezi na bandu bekwe babu kuzifo kwa ilanga lisa kwa ilange simbo tawe. Na mwezi uongozi ndio huo. Uongozi ndio huo. Hatutaki tena watu wafinye wengine kwa sababu ati wameenda kujiexpress, kwenda kuongea katika taifa la Kenya hili. Ukiongea tu hata kama ni mambo ya ukweli, ukiongea tu hatu ni jasiri, wanakushika hata wanakuua. Itakuwaje katika taifa la Kenya mtu ambaye amewekwa kwa polisi, kwa seli ya polisi? Ukikuwa kwa seli ya polisi huko ndani ya nyumba ndani na nje pia unachungwa na mabunduki. Utakufaje kwa seli ya polisi? Itawezekanaje ukufe kwa seli ya polisi? Na mimi nataka wale watu ambao wanajiita IPOA, Independent Policing Oversight Authority, muondoe uoga katika hii kazi, mfanye kazi ya wazi. Wale watu ambao waliojwang wajulikane. Mambo ya kwanza kushikashika watu wadogo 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 kwa wale kulitawe. Ambazo na bandu bekwe. Wale mnakuzinani. Mwenye amri ambaye alifikisha Ojwang kwa sel na Ojwang akakufia kwa sel, lazima watu wawajibike. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ako juu ya sheria. We are all below the law. Si ndio? Lazima sheria ambayo inafuata mdogo ifuate pia nani? Mkubwa. Na rais wetu, wacha watoto wetu waongee. Wacha wakazi wa Kenya waongee. Mambo ya kufinya watu kuongea ilikwisha wakati wa Moi na haitawahi kurudi. Hata mkiua watu wangapi, watu wataongea tu. Ama namna gani?
Na nyinyi msiogope kuongea. Ile siku mtawacha kuongea ndio serikali ya kimuda itakuwa imefika katika taifa la Kenya. We must speak. Tumeelewana? Vile mimi huwa nawaambia, hata wakinishika waende wanifunge. Mimi niliwaambia nikipeana nao jamani, nawaambia ukweli watakuja kunishika. Si niliwaambia? Bandu beko bakhandila baja bakhola bariena. Hii maneno mimi naongea ikuwe kama ni mbegu nazika kwenye roho zenu. Maulile. Hembyale mbegu mioyo kyenywe. Maana kujikomboa usitegemee mtu mwingine kukomboa, wewe mwenyewe lazima uanze kujikomboa kwanza. So haijalishi kama Natembeya yako ama Natembeya hakuna, mabadiliko Kenya lazima itafanya nini? Lazima itakuja. Na mwezi nani? Ezeburi kwa wamuza kale. Zabule kwa motawe. Kwa kena waniambia hapana, oh huyu Ruto ni mbaya, enda pole pole atakufanya hivi. Huyu Ruto ni mbaya, afanya hivi. Ruto ni binadamu ama namna gani? Hata rais mahali hapo anajua yeye ni binadamu. Hata kuna wale ambao wanamdanganya, wanajua sio binadamu, yeye mwenyewe anajua ndani ya roho yake anajua yeye ni binadamu. Kama sana. Sasa lazima tupendane na tuheshimiane tu. Amepewa nafasi kama rais ya Kenya tunamheshimu. Na hata amepewa nafasi kama gavana wa Trans Nzoia lazima pia afanye nini? Si ndio? Mambo ya kutuma askari usiku kwenda kusumbua watu kwa manyumba za watu sio wanapekua pekua nini, hiyo maneno wachane nayo tu. They should leave it kama namna gani? Ili tukae kwa taifa la Kenya tukijua hapa ni nyumbani na tunapendana. Sisi wote tuweke juhudi pamoja tujenge taifa la Kenya. Ama namna gani watu wetu? Hawa watu wajue wakati wewe kama ni MP unapeleka sadaka shilingi milioni 5 unapatia pastor shilingi milioni 5 ya sadaka. Kuna watu ndani ya kanisa hawajakula. Na ndiposa mnaona mnatoa pesa na wapige makofi. Taifa la Kenya haliwezi kujengwa na harambee. Wengine wameanza kutembea na harambee, tutasikia DP anatembea na harambee ndio wanafanya empowerment. Empowerment ya harambee ilikwisha, tulitoka huko. Ilikuwa ni wakati wa Kenyatta. Umeona? Saa hizi ni mipango inawekwa kwenye bajeti, inawekwa pesa, pesa inafikia mwananchi ni structured man. Hapa ikuja hapa mbali uchangia shilingi milioni 10, waambie watagawana hapa, watagawana pesa ngapi ngapi. Leta miradi, empower our people. Elimu pia kuwe ni elimu nzuri ambayo inapatia watoto wetu skill. Akitoka chuo anajua amepata ujuzi, wakaenda kuishi maisha yake mazuri. Saa hizo wameweka CBC. Sasa hakuna mtu anaongea mambo ya CBC. Maana CBC hujui kama ni punda, hujui kama ni farasi. Hii kitu nyinyi mnaielewa kweli? Hata waziri wa elimu mwenyewe aelewi mambo ya CBC. Hajui. Wanafanya kubahatisha maneno maneno maneno. Na mimi nikiongea hivi ati wananikujia. Wacha wanikujie kama wanataka, wacha wanikujie. Lakini ukweli lazima fanya nini? Honorable Minister, hii kitu ya CBC mlikuja mkaipata hapo. Na ile serikali ilikuwepo. You don't understand it. Can you just sit down? Ni vizuri muipige sasa. Kama ni mbaya mwachane nayo. Wacha kung'ang'ana na kitu ambayo hamuelewi. And the moment you mess with education, you have messed with the future of our children, you've messed with the future of Kenya. Hakuna laana mbaya kama laana ya kumesi masomo ya watoto wetu. Mtoto maskini ambaye hapa akienda shule anapata matumaini kwamba siku moja ataenda shule apite mtihani na kuja kuwa gavana wa Trans Nzoia, ama namna gani? Lakini no kwa likela. Bali bana kwa likela bali mpira bosi. Atoka kitange skuli ta. Hadi wanapita tu wote. Hii ni elimu gani? Nyinyi mnakubali maneno kweli? Sasa wale wangwana ambao hawataki kuongea mambo kama hayo, waambie Natembeya ataongea ama namna gani? Na mimi nitaongea, you can feel uncomfortable, that's your business. But the truth must be told. Must be told. Naona bantu befwe. Watu wangu, mimi nataka mkae ngangari. Na mimi niliwaambia kwamba 2027 sehemu hii ya magharibi hakuna kura ya kuchezea tena. Tumesema Mluya atajipeleka kwa meza peke yake. Hatuendi barabara nyingine ya Nyanza ama mahali pengine. Sisi wenyewe tunaenda kwa hiyo meza, si ndio? Wala ambao ni marafiki wa Wetangula na Mudavadi na nani, mimi nasema tu pole. Ama namna gani? Akabwe kawe. Lakini za bantu befwe. Si mambo yao imekwisha. So wameuza Nzoia. So wameuza Pan Paper. So wameuza Kitinda. So wameuza Nzoia. So wameuza Mumias. Lakini wamebakishia sisi. Na mimi niliambia yule muhindi anaitwa Rai.
Kama elewi historia ni kwamba ile shamba ya Nzoia, kuna watu wetu waliwacha hiyo shamba wakakuja wanaishi hapa Chalicha, hapa Sehemu. Kuna wengine wanaishi Ututu na Kongoli huko Cherangani. Waliwacha shamba ili factory ikajengwe hapo. Hiyo factory ni yetu, sio ya serikali. Wajue namna hiyo. Kila decision ambaye inafanywa kuhusu hiyo factory lazima tuhusishwe. Yule Muhindi aliangusha Pan Paper, hakuna kitu anafanya kwa Pan Paper. Alipeleka mambo yote kule Tanzania, amefungua factory ya makaratasi, akafunga hii. Saa hizi yeye anamiliki West Kenya. Atafunga Nzoia, akili yake yote atapeleka West Kenya. Tuko na shamba letu hapa 24,000 acres. Hatutakubali enda ya Mungu. Hata ingekuwa miaka 10, hata miaka mingapi, ile siku tutachukua nafasi ya uongozi wa taifa la Kenya, mtu ya kwanza kufukuza atakuwa ni Rai. Akae kijua namna hiyo. Anaweza kupiga kifua saa hizi kwa sababu anatetea yeye. Na viongozi wa Bungoma, nikiongea mambo ya Nzoia, wanakasirika. Hata my brother Lusaka anakasirika na mimi ati nimeongea mambo ya Nzoia. Anakasirika kwa sababu gani? Wetangula anakasirika kwa sababu gani? Barasa anakasirika kwa sababu gani? Wawache ukasirika, mimi nasema ukweli, we got a raw deal. Hawezi kusema shamba ya Nzoia wanakodesha eka moja kwa shilingi 50,000 kwa miaka 30 kwa eka moja. Kumaanisha kwamba ati kila mwaka eka moja wanakodesha na shilingi 1,600. Hata hapa mbai na wenya kukotea buli mabandu befwe elfu ndalo nyola waenda buli mate kwenu. Hiyo maneno ndio mimi nasema wanakasirika na mimi. Na mimi nimewaambia kama hao ni waungwana, wale wafanyakazi wa Nzoia wote 13,000 wasifuta hata mmoja. Nasikia wale casuals wamefutwa wote. Wale ambao ni permanent 3,000 nao pia watafutwa. Hao wenzetu viongozi wa Bungoma, can you stand before the media and assure the people of Bungoma ya kwamba wale wafanyikazi wa Nzoia watafutwa kazi? Wanaweza kusema hiyo kweli? Baba wele byabwe basi lile bekure bandu kama sana. Watu wetu ambaye mtanikubali mimi niongee kwa niaba ya Mluya? Mtanikubali mimi niongee kwa niaba ya mtu ambaye amefinyiliwa chini? Na mimi nikikuwa kule mbele nikiangalia nyuma nitaona watu huko. Mtanishikilia? Na wewe mlio kupamvila. Mulandira kukono. Mulandira. Mambo ya mbegu mimi naona peana mbegu. Inawezekana kuna watu walitoka Bungoma pia wakapata mbegu hapa, si ndio? Viongozi wa Bungoma wamekasirika, wananipeleka kwa Senate ati kwa nini watu wa Bungoma walipata mbegu? Siwapangie watu yao mbegu ama namna gani? Akataweza kunipeleka kwa Senate mara 100, lakini hata mwaka ujao watu yangu nawaletea mbegu. Wala kuma kwa mayo wakawele ndio banuna bozima tunaongeza budget. Tumeelewana? Mtakuwa mnapanga line, mimi nawapatia mbegu. Mtu kusema ati balumu lozino kasa ine wewe na mbegu. Uliza, sikiza ile swali mimi naulizwa. Omulozo miaka 90 bali kasa ine wewe na mbegu. Anyo manyira kuandika mwezi. Sasa wenye hujui kuandika hakuna mbegu, si ndio? Mnakubali hiyo maneno kweli? Mnakubali? Babandu bakurera kumutambo Trans Nzoia kuli sinanu. Kuli sinanu. Bakora. Be kumutambo. Be vitina. Be chimbemba. Sisi hatutaki ujinga. Ama namna gani? Mimi Mwenyezi Mungu anibariki, nilianza kufanya kazi ikiwa miaka 23, nikikuwa DO. Na nikakuwa DC, nikakuwa county commissioner, nikakuwa RC. Tunaelewana watu yangu? Mimi nikikuja hapa nikiwaambia mkae chini niwapatie chai, najua mmeningojea tangu asubuhi hamjakula, mko na njaa. Na mimi naelewa maana ya njaa ni nini, si ndio? Mtu asiniambie Natembeya umetoa wapi pesa, kwani nilikuwa nalipwa mawe ama nilikuwa nalipwa pesa? Mimi ile tabu niko nayo kwa mimi sina uchoyo ama namna gani? Hao watu 10 napatia lunch twende nyumbani.